Ayo TV na Millard Ayo, nimekutana na waalikwa, hao wote ni waalikwa, hakuna mjumbe.
Ngoja niseme nini kijana wangu?
Hebu wewe ni mwalikwa.
Press nje. Mimi ni press. Kama wewe.
Kitambulisho chako nimeona kimeandikwa wewe ni mwalikwa.
Press nje.
Umepata nafasi ya kualikwa ndani ya chama mara kadhaa, tumekuona ukishiriki kwenye matukio ya chama. Unaonaje mwenendo wake kwa hiyo miaka 5 na mkutano wa leo unatamani kusikia kipi na kipi?
Kuna vitu vingi ambavyo tayari tunavitegemea, ambavyo vingi ni vya kikanuni, vya kitaratibu za chama. Kama ambavyo unajua ilani yetu ilivyo, na sasa ilani yetu inaelekea mwisho wa miaka 5, kwa hiyo tunataka kujua baadhi ya vitu tumefika wapi. Lakini pia leo tunategemea kuna majina tutayasikia, kwa sababu unajua chama chetu hakina makamu mwenyekiti mpaka sasa. Kwa hiyo tunatamani, tunatarajia kusikia kitu kama hicho leo. Yeah.
Okay. Moja ya ajenda inayotegemewa hapa ni kutambulishwa makamu mwenyekiti.
Yes.
Kuna yeyote ambao unamuona anaweza unamtabiria?
Unajua chama kina hifadhi ya viongozi wengi wazuri. Kwa hiyo kwa sababu wako wengi na akiba ni kubwa, huwezi kusema yupi. Ni wengi sana. Kwa hiyo kwa kweli kila ukitaka kusema huyu unaona anaweza, huyu anaweza, huyu anaweza. Chama kimeandaa watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani tuwaache walioandaliwa kumtaja na kumtengeneza waseme ili tusherehekee kwa pamoja.
Ni mwaka 25 huu, tunaenda kwenye uchaguzi kesho kutwa hapo. Vipi, utaweka nia na dhamira ya kuchukua fomu kwa ajili ya kuwatetea watu wako wa Iringa au jimbo jingine?
Uzuri chama chetu kinatoa fursa kwa mtu yoyote kugombea nafasi yoyote. Kwa hiyo na muda bado, wabunge waendelea wako kazini. Watakapopiga kipenga tu pale pale tutajua sasa tunatangaza nia au tutangaze. Lakini wananchi wanahitaji watu wawakilishe, watu wazuri. Yeah.
Nimeona unaendelea kuwekeza, umefungua biashara ya vinywaji pia. Ukiachana na ile ya nguo ambayo umekuwa ukifanya kwa muda mwingi na nyingine hizo ambazo huenda tunazijua au hatuzijui. Tutegemee nini kwenye haya ya uwekezaji?
Mimi ni mfanya biashara, na unapofanya biashara unasema huwezi kuput all eggs in one basket. Kwa hiyo sometimes tunafanya diversification. Una invest hapa, una invest hapa, una invest hapa. Biashara ya vinywaji nimeanza kufanya muda mrefu, na lakini sikuwa nafanya kama vile ambavyo unaona sasa nimeanza kufanya kabisa retail. Zamani nilikuwa nafanya wholesale peke yake, nilikuwa na import baadhi ya vinywaji. Na kuna vinywaji vyangu ambavyo nimetengeneza, mtavifahamu taratibu. Hatuwezi kufanya vitu vyote siku moja.
Okay.
Yeah.
Na nitakukumbusha andiko moja au kauli moja aliongea Mwijaku kwamba Vunja Bei alikuwa akifanya vitu kwa mitandao na kuwatumia watu wengine vikawa kama sifa, vimemwathiri kiuchumi, alishuka. Ndio maana sasa hivi umuone akivifanya. Ni kweli kuna namna yote umeathirika kiuchumi, ndio maana ukawa umeacha hivyo vitu na kwamba kuna namna yote ulikuwa ukivifanya?
Uchumi wangu unaojua Mwijaku ni ule akija na shida, Vunja tufanye kitu fulani tunafanya. Hajui chochote kuhusu mimi. Kwa hiyo hata nikiathirika hawezi kujua. Na Mwijaku ni rafiki yangu. Kwa hiyo tukigombana huwa anaamua kusema anachotaka yeye kukisema. Lakini kwenye biashara kuna kupanda na kushuka. Kuna siku kunawezekana nikashuka, lakini nilivyojiandaa naamini nitaenda vizuri kwa uwezo wake Mungu. Ila mpaka sasa kwa kweli nadhani wewe mwenyewe unaona investment mpya kila siku. Anayeshuka huwa anaendelea kuinvest kila siku. Yeah.
Kwa hiyo bado uko vizuri. Na ile kesi yenu iliisha ile ukitaka hata akiendelea kumuongelea Vunja Bei kwa sababu ni brand
Haya, aliacha.
aliacha.
Asema unasikiza wewe umeona.
Kwa hiyo hamna namna yote.
Siku hizi amekuwa rafiki yangu. Zamani unajua alikuwa ananisaidia baadhi ya kazi. Siku hizi amekuwa tajiri, kwa hiyo amekuwa rafiki yetu. Siku hizi Mwijaku tajiri sana.
Ana hela. Na Baba Levo bado ushikaji huo upo.
Sana. Wote matajiri hao siku hizi. Kwa sasa hizi wale huwa tunakutana kwenye vikao vya uwekezaji. Zamani tulikuwa tunakutana kwenye vikao vya kutusaidia biashara zetu ziende.
Okay.
Ila sasa kuna uwekezaji.
Waliosemaga ulishindwa deal la Simba kwa sababu hukuwa na hela za kuweza kuwekeza kununua jezi kama vile ulivyofanya hapo nyuma, ni kauli ambazo ziko sahihi?
Unataka uelewa kwamba sio nilishindwa deal la Simba. Nilipata deal la Simba na nilifanya kwa miaka 2 na nilimaliza mkataba wangu vizuri. Kula huwa ni kupokezana. Watu wengi wanaweza kufanya ile kazi pia na wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo wanafanya wengine, utarajie labda siku moja atarudi tena. That's the thing.
Lini utatutangazia tu?
Alafu mimi ni mfanya biashara, deal kama ile hata ningekuwa sina shilingi 10. Biashara kama ile unavyoiona ilivyokaa pale ni biashara ambayo inajulikana, na mimi nina credit worthiness kubwa na uwezo wa kwenda kuvuta mahela hata benki huko nikafanya kazi. Unapo wahoji watu ambao ni wapinzani wetu, huwa ni lazima na wenyewe watafute maneno. Lakini issue kubwa ni kwamba huwa sisi tunajibu kwa vitendo. Kwa hiyo wewe kaa endelea kusikilizia. Siku yoyote mimi naweza kaja kurudi kwenye hiyo deal, kwa sababu huwezi kujua kesho hata alipewa mkataba, mkataba wake unaisha mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo watapata mwingine na mwingine na mwingine.
Ile kazi ya kusambaza uniform za jeshi la magereza kama sikosei, bado unaendelea nayo?
Nilikuwa nafanya uniform za Kenya Police. Nilikuwa nafanya uniform za sports peke yake za magereza, nimefanya za polisi. Ile mikataba yangu yote iliyokuwa ya Tanzania iliisha, ila ule wa Kenya bado ninao.
Okay. Sasa mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Poa poa. Tutatangazia lini ndoa Freddy?
Nitapokuwa tayari.
Kwa bado ile ya kumuoa yupo.
Kila kitu fresh.
Yaani hapo tatizo ni tarehe, ndio nashindwa kujua ipi. Kwa sababu kila tarehe nikiitaka nakuta sio Jumamosi.
Ni mtu anayefahamika au hafahamiki?
Sasa nikipata tarehe ya Jumamosi shughuli imeisha.
Tuko tayari kwa hilo.